Yes, habari. Mimi najua uko poa kabisa na unaendelea fresh kabisa na mishemishe zako. Kama kawaida bwana. Sasa leo hii bwana, The Info TV imekuletea kitu kimoja hivi ambacho ni very special kwa wale ambao wanatafuta wenzi au watu wa kuishi nao katika maisha ya ndoa. Lakini bwana, kitu hiki hapa kipo special kabisa kwa ajili ya wale wanaume ambao wao huwa wanapata namba za warembo, lakini hatimaye huwa wanashindwa kufanya kitu chochote kile. Yani nikizungumza hivyo namaanisha kwamba warembo hao huwa wanawakataa, kwamba hawawataki, na mwisho wa siku hata wakiendelea kuwatongoza basi warembo hao wanakuwa wanaona kama wanaume hao wanawasumbua. Sasa leo nitakuletea kitu fulani kizuri sana kwa wewe mwanaume, na hii ni special sana kwa ajili ya wanaume wote popote pale ambapo mnanisikiliza. E bwana, leo hii umeletewa kitu fulani hivi ambacho kinazungumzwa kwamba mambo ya kufanya baada ya kupata namba ya mrembo. Na hii bwana ni baada ya kuonekanika kwamba wanaume wengi sana wakipata namba za warembo basi wao huwa wanakurupuka moja kwa moja kwenda kuwatongoza. Ni muda mchache tu unakuta mwanaume amechukua namba kwa mtoto wa kike na siku hiyo hiyo ameanza kumwambia anampenda bila hata kujua mwanamke huyo anaishi wapi, ana tabia gani, kitu ambacho wanawake wengi sana huwa wanawakataa wanaume wa hivyo na kuwaona kama vile wamewatamani. Sasa leo utaenda kujua mambo ya kufanya baada ya kupata namba ya mrembo. E bwana, kitu hii hapa imeandaliwa na jamaa mmoja hivi ambaye yeye ni mtaalamu wa mahusiano, ndoa na mambo ya uchumba, ambaye anafahamika kwa jina la Bakari Shemlinda. Huyu ndiye mwandishi wa hii kitu. Lakini kitu hii hapa kwenye mfumo wa sauti inafikishwa kwako na mimi Given Keyz, mtu ambaye nahakikisha na kupatia wewe kile kitu ambacho ulikuwa haukijui au haukifahamu. Unachotakiwa wewe kufanya ni kutenga dakika chache tu kuweza kunisikiliza kwa makini ili hii iweze kukusaidia. Kwa kwanza tu tunaweza tukasema kwamba wanawake wengi wapo normality. Nikisema hivyo nazungumzia kwamba baada ya kumpa namba mwanaume, wanawake hao huwa wanategemea kutafutwa muda huo huo. Sasa wewe kama ni mwanaume usifanye hivyo. Ambacho unatakiwa kukifanya ni kwamba usimtafute mrembo huyo haraka haraka. Chukua hata siku mbili hivi au tatu. Kisha siku ya tatu au ya pili mteksti, mwambie habari. E bwana, mimi ni mtu fulani ambaye nilichukua namba yako. Nilishindwa kukuteksti, kukujulia hali kwa sababu nilikuwa busy sana. Sasa fanya hivyo, jifanye kama ulikuwa busy hata kama wewe ni jobless mwenzangu. Yaani hauna kazi, lakini pia jifanye kama vile ulikuwa uko busy. Alafu cha kufanya baada ya kumcheki, chati naye kidogo tu, halafu sepa, mwambie okay na kutakia siku njema. Sasa ukifanya hivyo kitaalamu bwana, utakuwa umevuruga sana saikolojia yake, kwani wanaume wengi wa Kitanzania huwa tunakurupuka sana. Yaani unakuta tu mtu umechukua namba na kuanza mateksti kibao ambayo mwisho wa siku unajipunguzia credit mkuu. Yaani tunaweza tukasema unashusha brand yako. Sasa baada ya hatua hiyo, fanya hivi, kwa sababu lengo kubwa linakuwa ni kupata attention yake tu, na ifahamike kwamba kuna watu au mpo zaidi ya watu 20, zaidi ya wanaume 20 ambao mnamtongoza, ambao mlimuomba namba yake. Sasa issue ni kwamba nani ataweza kufanikiwa katika kumtongoza mwanamke huyo na yeye akakubaliwa. Sasa baada ya kumcheki, ukiisha sepa, baada ya siku kadhaa mbele, mpigie simu. Na hapo cha kufanya sasa, penda hata kumpigia simu usiku mida fulani hivi ya utulivu, kama umeishajua mazingira yake kwamba yeye ni mtu ambaye anakaa peke yake au yuko kwao na vitu kama hivyo hapo. Mpigie mida fulani ambayo yatapatikana kwa urahisi. Usimpigie usiku mkubwa, maana pia itakuwa ni changamoto. Ukiishampigia usiku, penda sana kumwambia pole na mihangaiko yako ya siku nzima. E bwana, mimi nakwambia utakuwa umetisha sana, kwa sababu wanawake wanapenda sana care, wanapenda sana kujaliwa. Yaani hivi viumbe bwana ni hatari sana. Sasa wewe fanya tu hivyo. Kuna mijamaa mingine itakuwa ishaanza kutongoza huko, lakini wewe acha haraka. Waswahili wanasema tuliza mshono bwana. Sasa utajuaje kama umeshapata attention ya mwanamke? Hilo ni kama swali ambalo mimi nakuachia wewe.
Kuna siku nyingine tutakuja kulizungumzia kwa uzuri kabisa. Sasa baada ya kumcheki, cha kufanya, ukifanya hivyo na kujifanya uko busy na mambo yako, yeye mwanamke utakuwa umeanza kumuingia taratibu katika akili yake kwamba bwana huyo ni mtu wa namna gani, ananiambia yuko busy na vitu kama hivyo hapo. Na kweli inaonekana yuko busy kwa sababu nilimpa namba lakini hanitafuti mara kwa mara. Sasa mwanamke akishaanza kujiuliza hivyo, tayari na yeye mara moja moja tunasema utakuwa umemuingia kwa sisi wana saikolojia. Kwa hiyo ataanza kukucheki, kukujulia hali, na hapo ili akufahamu basi ataanza kukuuliza maswali mengi sana ya ajabu ajabu. Ni maswali gani? Mimi sielewi, lakini ni maswali mengi sana. Sasa tatizo la wanawake wengi huwa wanahisi kwamba ukichukua namba yake wanahisi unamtaka. Sasa wewe usimtake, ila najua umeichukua kwa sababu unamtaka. Yaani ninachomaanisha hapo ni kwamba wewe jifanye kama vile haumtaki, kwa sababu ukileta pupa za kumtaka basi utajishushia kabisa brand yako na atakudharau, atakuona kama wewe haufai. Sasa cha kufanya, lengo kubwa ni kwamba unamtaka huyo mrembo, lakini wewe jifanye kama vile haumtaki na hauna time naye. E bwana, hapo utakuwa umewini sana. Sasa ambacho kitaendelea ni kwamba kitu kimoja ambacho wewe itabidi ukizingatie ni kwamba sio kumtongoza kwa haraka kama wengi wanavyofanya. Tengeneza kitu kinaitwa kitaalamu tunakiita demandiness frail. Hii ni uhitaji usiojulikana kwa mwanamke. Yaani mwanamke anakuwa haelewi kama hivi huyu mwanaume ananitaka au anafanyaje. Yaani kunakuwa kuna maswali mengi sana ambayo anajiuliza kwamba hivi ananipenda au hanipendi na vitu kaa hizo hapo. Sasa kuna mwamba anaitwa Gainsbourg akiwa na namba ya mwanamke wako, alo, huu jamaa tafuta tu nyimbo za Mario, kwa sababu hata iweje yeye lazima amuwini mwanamke kwa kutumia njia hizi hapa ambazo mimi nimeweza kukugusia hapo na kukusisitiza kwamba ukimpata mwanamke punguza kuwa na haraka. Sasa usiwe na pressure bwana, huyo jamaa sio Mtanzania, ni mtu ambaye hayupo hapa kabisa Tanzania, yuko mbali huko. Kuna watu walishaanza kuwa na wasiwasi. Sasa yeye alishawahi kusema kitu kimoja kwamba to seduce a woman is to make her like, know and trust you. Wabongo sasa, mtu hata bado humjui unaishi wapi, ushamwambia eti unampenda, ataweza kukuelewa vipi bwana? Hawezi kukuelewa hata kidogo. So kinachotakiwa ni wewe kuwa mvumilivu wa kupunguza zile haraka haraka na miemko yako ya kumtongoza mwanamke haraka. E bwana, ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Mwanamke huyo utakuwa haelewi kama unamtaka haumtaki. And then baadaye, baada ya kutengeneza hayo mazingira, wewe ndio unaweza ukaanza kutumbukiza sindano zako taratibu. Na hata sindano zenyewe pia sio uzitumbukize zote. Kuwa kama daktari anavyoanza kuchoma sindano, huwa anaanza kuiweka taratibu, alafu baadaye anakuja anaiongezea urefu, kuizamisha ili aweze kupata kile sehemu ambayo yeye anaitaka. Sasa hata wewe uwe hivyo, usiwe na pupa. Washikaji wengi sana pupa ndio zimetuponza. Haraka haraka na miemko ndio vitu ambavyo vimetupotezea sana timing kwa warembo ambao tunakuwa tumechukua namba zao, na mwisho wa siku bwana tunawakosa. E bwana, ukifanya hivyo na kuhakikishia utakuwa umempata mwanamke mzuri na unayempenda. Kikubwa tu jaribu usiwe na haraka. E bwana, kitu hii hapa imeandaliwa na jamaa mmoja hivi anajiita Bakari Shemlinda. Huyu jamaa ni mtoa elimu, mshauri kuhusu mahusiano, uchumba na ndoa. Lakini pia utaweza kujifunza kupitia WhatsApp na kumuona sehemu nyingi sana. Lakini niliyekuletea ni mimi hapa Given Keyz. Unaweza ukanicheki Instagram na TikTok kama Given Keyz, lakini pia nicheki Facebook kama Given Peculiarity. Lakini pia hii ni The Info TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates za story mbalimbali kutokea hapa The Info TV. Ukisha subscribe, hakikisha una turn on notification. Bye bye, tuonane tena wakati mwingine. See you, see you. Ukiwa na mrembo ambaye unampenda.